Tazama An-Nisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na An-Nisaa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpendwa mtazamaji, karibu tena katika zingatio la leo ama tathmini yetu ya kuelezana na kukumbushana mawili matatu yanayofungamana na maisha ya mu'min. Mu'min maisha yake yana mipango ama Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyapangilia. Kwa hivyo mu'min haishi na fikra yake, bali anaishi na katiba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo tutaongelea katika masala ya al-akli wa shurbi, kula na kunywa, uwezo ukashangaa kwa nini tuongelee jambo la kukula na kunywa. Maisha ya binadamu bila kula hayaendi, maisha ya binadamu bila kunywa hayaendi. Lazima mwanadamu azingatie sana jambo la kukula na jambo la kukunywa. Wala nini, wanywa nini, ulichokula kimetoka wapi, umekipata vipi? Unachokunywa kimetoka wapi, umekipata vipi? Lazima hili ulizingatie sana. Mkikumbuka Nana Fatma ambaye ni mke wake Sayyidina Ali karramallahu wajha. Imamu Ali wakati alipokuwa akitoka nyumbani asubuhi yuenda kazini kutafuta riziki, basi yule mke wake husimama mlangoni akimwambia, ya Ali, ewe Ali, ittaqillaha fina, mwogope Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yetu sisi, usije ukaenda ukatuletea haram tukala. Angalia unachotuletea. Angalia hawa walizingatia ulaji wao. Leo majumba mangapi ya Kiislamu hawazingatili, ikiwa ni haramu ni wanakula, yani hawataki kujua huyu baba hiki amekitoa wapi. Utakuwa mu'min umefeli katika maisha. Mu'min kila jambo lake lazima azingatie. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akituambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Mola anatuambia enyi mliamini, kuleni katika vile ambavyo kwamba Mola amewaruzuku, tena vilivyo vizuri. Hakikisha tayyibati ni halali, chakula unachokileta ni halali nyumbani. Watoto usije ukawalisha haramu. Lazima ulizingatie kama mu'min, maisha yako ni ya kuzingatia. Ukishaelewa ni cha halali alafu kizuri, Mungu akiwa amekujalia wasaa, Mungu amekujalia wasaa, usifanye ubakhili. Una uwezo wa kula samaki nyumbani, nunulia watoto kuleni samaki. Una uwezo wa kununua kuku, nunulia familia furahie. Si una uwezo ukafanya ubakhili, itakuwa si vizuri, hujazingatia katika jambo la kukula kama mu'min. Kwa sababu Mungu anatuambia kulu min tayyibati, kuleni kutokana na vitu vizuri vizuri. Kisha baadaye washkuru lillahi, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun. Kikumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ni hadithi ya Aba Huraira, kwa sababu Aba Huraira alikuwa akifatana fatana sana na Mtume. Sasa walialikwa sehemu, Abi Huraira alikuwa akimtizama sana Mtume na maisha yake yote hajawahi kumsikia Mtume ametia ila chakula. Ndo akasema haya maneno, maaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat, Mtume hajawahi kutia ila chakula maisha yake yote. Inishtahahu akalahu, kile chakula kikipenda Mtume basi chakula takila, wa in karihahu tarakahu, na kile chakula kikichukia basi ukiacha. Angalia tabia ya Mtume. Na hili wengi wamefeli, hawalizingatii. Watu watalikwa harusini ama maulidi ama sherehe yote, utasikia pilau na mafuta, utasikia sijui kachumbari ni kidogo, utasikia sijui nini, nyama haijaiva vizuri. Mu'min hau hivyo. Zingatia kwamba chakula kama kimependeza kile, ikiwa hakijapendeza basi achana nacho, sikitie illa. Hii ndo tathmini yetu ya leo, lizingatie jambo hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama An-Nisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na An-Nisaa TV.